Unaweza ukajiuliza kwa nini ukweli haupendwi? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini ukweli haupendwi? Unajua mtu siku zote ukimwambia ukweli, ukimtafutia namna ya kumwambia ule ukweli, lazima ataona kawaida, eh? Lazima ataona kawaida kama umwambia tu kawaida, lakini ndo ukweli. Lakini mtu mpaka anatokea ukweli anauchukia ni kwa sababu unamwambia vinamuumiza. Lakini ni ukweli huo, ila unamwambia vinamuumiza. Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mumpe. Mimi siwezi kumkopesha rafiki yangu. Aziza sijawahi kumkopa. Ye shoga yangu kweli kweli, na sitokuja kumkopa. Yaani ukitaka kuvunja urafiki siku zote, mkopeshe rafiki yako. Au kama unataka kumkopesha rafiki yako, mkombatie mara ya mwisho, kwa sababu mkiwa mnadaiana lazima kuna kauli tata zitatumika pale, ili mradi mtu adai chake apate chake. Cha mtu nini tunasema hicho hicho.
Hicho hicho.
Hicho hicho. Lakini ili mradi mtu atatumia kauli mbaya, atatumia kauli mbaya, kauli za kukera, lakini kauli anazotumia ni ukweli huo. Lakini kwa kuwa wewe unadaiwa, hautaki ule ukweli, ndio maana unauchukia. Alichokifanya Halima mimi sioni hata kama kina shida. Ila alichokosea ni kitu hichi. Rafiki hakopeshwi. Rafiki hakopeshwi. Akitaka kukopa shilingi 50,000, mwambie mimi na 20,000 na kusaidia, mpe. Atafute sehemu ya kukopa 30,000, sio kwako.